Tunaambiwa kwamba matumaini ya mashaka Mashariki ya Kati ikisubiri kurejea kwa Donald Trump, wakati viongozi wa mataifa kadhaa ya Kiarabu pamoja na Kiislamu wakikusanyika katika miji mikuu ya Saudi Arabia katika mkutano wa kilele. Kuna swali juu ya muhula wa pili wa Trump katika eneo hilo, kinyume kabisa na hofu iliyopo katika bara la Ulaya kuhusu kutotabirika kwa Donald Trump katika nchi za Kiarabu pamoja na Ghuba ambazo zinasonwa kama ni nguvu ya utulivu. Wanasema katika makala yake ndani ya Arabic News, mfanyabiashara mashuhuri wa UAE Khalaf Shuba amesema kwamba Mashariki ya Kati ambako usalama ni muhimu, mtazamo wa Trump wa kuimarisha miungo au miungano na kumbe ni kuzuia vikundi vya itikadi kali ni mtizamo mzuri. Hapa Saudi Arabia, Trump anatazamwa vyema kuliko Joe Biden. Trump alikwenda Riyadh kwa safari yake ya kwanza nje ya nchi kama rais mwaka wa 2017, wazo ambalo lilielezwa ni kutoka kwa Rupert Murdoch kupitia mkwe wake Jared Kushner. Trump alifurahia uhusiano mzuri kabisa katika utawala wa Saudia. Mwanamfalme Mohammed bin Salmani, mwanamfalme huyo hajawahi kusamehe au kumsahau Biden pale aliposema kwamba Saudi Arabia inapaswa kutengwa kwa kukiuka haki za kibinadamu. Sera za Trump juu ya Mashariki ya Kati anakuambia ni za mchanganyiko. Katika upande mmoja, alifurahisha Israeli kuivuruga ulimwengu wa Kiarabu kwa kutambua mji wa Yerusalemu kuwa ni mji mkuu wa Israeli, na vile vile alitambua eneo la mlima ya Golani ambalo linakaliwa kimabavu kuwa ni la Israeli. Lakini katika upande mwingine aliwezesha makubaliano ya Abrahamu ya mwaka wa 2020 ambayo yalishuhudia UAE, Bahrain pamoja na Morocco kuanzisha uhusiano kamili wa kidiplomasia pamoja na Israeli, na Sudani pia ikafanya hivyo. Lakini mwaka wa 2018 aliondoa Marekani katika mapatano ya nyuklia pamoja na Irani, akiuitaka na akiita kwamba ni mkataba mbaya zaidi katika historia. Maoni hayo yaliaksi maoni ya serikali nyingi za katika eneo hilo kwamba makubaliano hayo yenye lengo la kuzuia Irani kuwa na silaha za nyuklia yalishindwa kuzuia Irani kuwa na makombora ya ballistic ya Irani, huku ikifanya jeshi la walinzi wa mapinduzi kuwa na fedha ambazo zilitumika kufadhili wanamgambo katika eneo hilo. Mwaka wa 2020 kuikasirisha Irani lakini kuyafurahisha mataifa ya Ghuba ya Kiarabu, Trump aliamuru kuuawa kwa Qasim Soleimani, kiongozi wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi. Lakini Mashariki ya Kati leo sio sawa na ile ya wakati Trump anaondoka ikulu ya Marekani. Israeli iko vitani pamoja na Hamasi na Hezbollah, pia ikashambuliana na kundi la Wahouthi nchini Yemen pamoja na Iran yenyewe. Wanasema chini ya utawala wa Bwana Biden, ushawishi wa Marekani katika eneo hilo unaonekana ni kupungua, huku ikulu ya Marekani kwa kiasi kikubwa ikishindwa kumzuia mshirika wake wa karibu kabisa Israeli kusimamisha vita huko Gaza pamoja na Lebanoni. Wanasema kurudi kwa Trump katika ikulu ya Marekani kunaelezwa kuwa kutaipa Israeli uhuru zaidi wa kulenga nchi ya Irani kama vile mafuta pamoja na maeneo ya nyuklia ambayo utawala wa Bwana Biden ulisema kwamba haiwezi kufanya hivyo. Uungwaji mkono wake kwa Israeli pamoja na misimamo mikali dhidi ya juhudi za Irani ulifanya kuwa ni mshirika mkuu katika eneo hilo, na kurejea kwake madarakani kunatarajiwa kuongeza juhudi za kupunguza ushawishi wa Irani. Afisa wa zamani wa kijasusi wa Israeli Joshua anasema hayo. Lakini kuna kitu ambacho kimebadilika katika eneo hilo. China, Saudi Arabia pamoja na Irani zimekubali kuweka kando tofauti zao na kumaliza uhasama wa miaka 7 ambao umechangiwa zaidi na vita vya Yemen, ambapo jeshi la anga la Saudia liliwashambulia kwa mabomu kabisa waasi wa Kihouthi ambao wanaungwa mkono na Irani.
Siku ya Jumapili, mkuu wa jeshi la Saudi Arabia alisafiri kwa ndege hadi Teherani kukutana na mwenzake wa Irani, na nchi zote mbili sasa zinazungumza juu ya kuimarisha ushirikiano wao katika ulinzi wa usalama. Tangu mapinduzi ya Kiislamu ya Irani ya mwaka 1979, Saudi Arabia pamoja na majirani zake wa Kiarabu pamoja na wa Kisuni katika eneo hilo wamekuwa wakitazama Irani kuwa ni tishio kubwa katika usalama wao. Lakini mashambulio ya kushangaza ya ndege zisizokuwa na rubani ya mwaka 2019 dhidi ya vituo vya mafuta vya Saudi Arabia ambao zilihusishwa na wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Irani katika nchi ya Iraki ni ukumbusho mbaya kwa mataifa ya Ghuba ya Kiarabu kuhusu jinsi yalivyo hatarini kushambuliwa na Irani. Pamoja na mkutano wa kilele wa nchi za Kiarabu pamoja na za Kiislamu ambao unataka kukomeshwa kwa vita huko Gaza pamoja na Lebanoni, kuna matumaini ya mashauku juu ya vipi au kipi ambacho kitatokea katika muhula wa pili wa urais wa Trump katika Mashariki ya Kati. Siku ya Jumapili, mkuu wa jeshi la Saudi Arabia alisafiri na ndege hadi Teherani kukutana na mwenzake wa Irani, na nchi zote mbili sasa zinazungumza juu ya kuimarisha ushirikiano wao katika ulinzi wa usalama. Wanasema kwamba tangu mapinduzi ya Kiislamu ya Irani ya mwaka 1979, Saudi Arabia pamoja na majirani zake wa Kiarabu wa Kisuni katika eneo hilo wamekuwa wakitazama Irani kuwa ni tishio kubwa katika usalama wao. Lakini shambulio la kushangaza la ndege zisizokuwa na rubani ambalo lilifanyika mwaka wa 2019 dhidi ya vituo vya mafuta vya Saudia ambalo lilihusishwa na wanamgambo ambao wanaungwa mkono na Irani katika nchi ya Iraki ni ukumbusho mbaya kwa mataifa ya Ghuba ya Kiarabu kuhusu jinsi yalivyo hatarini kushambuliwa na nchi ya Irani. Pamoja na mkutano wa kilele wa nchi za Kiarabu na nchi za Kiislamu ambao unataka kukomesha kwa vita huko Gaza pamoja na Lebanoni, wanasema kuna matumaini pamoja na mashaka juu ya kipi ambacho kitatokea katika muhula wa pili wa urais wa Donald Trump katika ukanda wa Mashariki ya Kati.